Naam, Afrika Mashariki inang'oa nanga na taarifa ya tanzia kutoka Afrika Kusini, ambapo aliyekuwa mkewe wa kwanza wa rais wa taifa hilo Winnie Mandela aliaga dunia.
Thank you very much, Deputy President. Secretary. Then afterwards, the Deputy President will...
Time they say she's in hospital, I always knew she will come back. But this time it was not to be. And I realized that it is really happening when the family called me.
I think it's very sad. She was an icon in our country's history, but especially as a woman. And these days with all the issues we have around rights and inequality, I think, to be woman alone, a family, husband in jail, she was quite a person. And I think when things went wrong in the country as well, she stood up and she said, this is not what we stand for and what South Africa should be and what was Mr. Mandela's vision at the time. So, yes, I don't think history has had some great women, and she was definitely one of them.
To the Mandela family, I mean, there's been two great losses in the family in the last couple of years, and my condolences do go out to them. I mean, Winnie was a stalwart of the ANC. I mean, there's a lot of lessons that the current leadership could have learned from the older leadership. And it's a sad day in the country, and hopefully the new guys can step up to the plate and be the stalwarts that we had.
I'm very sad because Mama Winnie is a strong lady who really, she is the lady who gave up everything for the people.
And she set such an example to all of us in this country, especially to women. And it makes me sad, the suffering that she went through, and now she's gone and she's not going to see her dream fulfilled that she fought for all those years and everything she sacrificed. I feel partly for nothing. And we have to, at least we have her as a role model, but it's too soon. It's much too soon.
It feels sad because she's done so much for our country. She's done so much for freedom. She was a fighter. She was a woman who never gave up. She was strong. I think she set a bar very high for a woman.
Uhusiano wa Tanzania na taifa la Afrika Kusini ni wa enzi. Uhusiano huu ulijengwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati Nelson Mandela na Mama Winnie Madikizela Mandela wa Afrika Kusini. Watanzania wanakumbuka mengi yaliyofanywa na mama huyu aliyeingia katika siasa akiwa na miaka 20 tu, ambapo alikuwa mstari wa mbele katika kuupinga utawala wa kibaguzi uliokuwa ukiendeshwa na serikali ya kikoloni huko nchini Afrika ya Kusini. Watanzania wanazungumza vipi juu ya maisha ya Mama Winnie Mandela?
Tunaamini kwamba Mama Winnie Mandela ni mwanamke ambaye alisimama imara katika kuhakikisha kwamba mume wake anafanikisha kile ambacho alikuwa amekiazimia kwa Afrika Kusini, kwa maslahi ya Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla.
Ni mwanamke shujaa, mpiganaji. Kwa kweli tumepata mshtuko mkubwa kwa sababu nchi ya Afrika Kusini na nchi ya Tanzania zina cooperate sana.
Alikuwa anamsaidia mzee, mzee alikuwa anasaidia kuondoa apartheid. Apartheid ikiondoka Afrika, Afrika inakuwa na amani kama ambavyo ndio chachu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hilo Winnie Mandela.
Kwa kweli nilivyosikia asubuhi umetangazwa kwenye BBC, nilijisikia vibaya sana kwa huo msiba, kwa sababu yule mama ni mwanaharakati, mpiganaji, yani ni mtu, yani tumesikitika Tanzania nzima kwa kweli, sio mimi peke yangu, yani nilipigwa Tanzania nzima.
Alikuwa na upeo sana katika masuala ya kisiasa kuhusu kule masuala ya Afrika Kusini, masuala ya kisiasa. Na uhusiano wa Mandela na Tanzania kisiasa kwa kweli ulikuwa ni mzuri sana.
Alikuwa ni mama shupavu, Kapigania uhuru wa nchi yake pamoja na huku Tanzania, sababu alikuwa anashirikiana na marehemu mume wake pamoja na marehemu baba wa taifa. Kwa hiyo huu msiba ni msiba mkubwa sana, sio kwa South Africa peke yake, hata Tanzania pia.
Kwa kweli moyo wangu nasikia huzuni sana kwa ajili ya mama huyu kututoka. Na kina mama tuliosalia tujifunze, tuige mfano wa Winnie Mandela.
Hayo yamekuwa maoni ya Watanzania juu ya kifo cha Mama Winnie Mandela, mwanasiasa na mwanaharakati wa siku nyingi aliyepigana kufa na kupona kuupinga utawala wa kibaguzi nchini Afrika Kusini. Vile vile vyama vya siasa hapa nchini vimetoa salamu za rambirambi kuhusu kifo hicho, kikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kinakumbuka vyema harakati zilizofanywa na chama kikongwe barani Afrika cha ANC katika harakati za kukomboa Afrika Kusini dhidi ya utawala wa kibaguzi na wa kimabavu. Mimi ni Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, kutoka Afrika Kusini tuelekee Somalia ambapo wanamgambo wa Al-Shabaab walifanya shambulizi, na kulingana na taarifa ambazo tunaweza kuzipokea ni kwamba serikali ya Uganda inasema kwamba iliweza kuwa wanamgambo zaidi ya 30 ambao ni wanamgambo wa Al-Shabaab. Kwa mengi zaidi, Jeff Kirui ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya wanajeshi 40 kutoka Uganda chini ya mwavuli wa AMISOM wameripotiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kwenye shambulizi lililofanyika kwenye kambi ya wanajeshi hao mjini Bulamarer, takriban kilomita 120 kutoka mji mkuu Mogadishu nchini Somalia. Hata hivyo, serikali ya Uganda imefutilia mbali idadi hiyo ya waathiriwa, likisema kwamba wanajeshi wanne wamefariki kwenye makabiliano hiyo na Al-Shabaab. Mashambulizi ya Al-Shabaab yananuia kushinikiza wanajeshi wa kudumisha amani wa Umoja wa Bara Afrika AMISOM kuondoka nchini humo ambako wamekuwa wakidumisha amani nchini Somalia kwa takriban muongo mmoja. Kwenye shambulizi hilo lililofanyika mwendo wa saa 3 asubuhi saa za Afrika Mashariki, wanajeshi wa Al-Shabaab walilipua bomu la gari kwenye lango kuu la kambi ya wanajeshi wa Uganda la Bulamarer kabla ya kuwavamia wanajeshi na kutega bomu jingine lililolenga msafara wa wanajeshi waliokuwa wakitoka kambi nyingine kutoa usaidizi kwa wenzao. Si mara ya kwanza kwa wanamgambo hao wa Al-Shabaab kufanya mashambulizi nchini Somalia. Tarehe 23 mwezi uliopita, watu 6 waliuawa na wengine kujeruhiwa mjini Mogadishu kufuatia mlipuko wa bomu uliokuwa umetegwa kwa gari. Oktoba mwaka uliopita, zaidi ya watu 500 waliuawa kutokana na mlipuko wa bomu katika mji wa Mogadishu, Somalia. Januari mwaka 2016, taifa la Kenya liligubikwa na wingu la simanzi kufuatia shambulizi la Al-Shabaab kwa wanajeshi wake uliofanyika katika kambi ya El Ade ambapo zaidi ya wanajeshi 100 kutoka Kenya waliuawa. Jeff Kirui, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, asante sana Jeff Kirui kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee kwa majirani wetu Tanzania, ambapo mwanahabari Rajab Hassan anatueleza jinsi serikali ya taifa la Tanzania inavyopiga hatua kuhusiana na viwanda vya madawa ya kiafya.
Dawa na vifaa tiba katika taasisi za afya kama hii hapa nchini huagizwa kutoka nje ya nchi. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji inawakutanisha wawekezaji wenye nia ya kuanzisha viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini ili kudhibiti changamoto iliyopo.
94% ya mahitaji yetu ya dawa, vifaa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo uzalishaji wa ndani ni 6%. Maana yake ni nini? Sisi ambao tuko kwenye sekta ya afya, kwanza dawa zinachukua muda mrefu sana kufika ndani ya nchi, kwa sababu kuna nchi nyingine lazima tuagize. Kwa hiyo mpaka miezi 6 au miezi 9 ndio dawa zinaweza kufika. Kwa hiyo hii inapelekea pia kuwepo kwa uhaba wa dawa mara kwa mara.
Kukosekana kwa viwanda vya dawa imeigharimu serikali katika utunzaji wa shehena kubwa ya dawa zinazoagizwa. Sasa uwekezaji unaohamasishwa unatazamiwa utapunguza pakubwa gharama hiyo.
Katika madawa yanayoagizwa yanaagizwa ukiwa na muda mwingi wa kusubiri, late time, lakini unalazimika kuagiza madawa mengi ambayo unalazimika kuyatunza, na katika kuyatunza kuna yale yanayoharibika. Sasa kwa kuwa na viwanda hapa, tutakwenda kwenye teknolojia au mfumo unaitwa just in time. Unahitaji madawa, unaoda, yanaletwa. Kwa hiyo ndivyo itakavyopunguza hayo matatizo au kuchochea gharama kushuka.
Hadi sasa kampuni 38 zimeonyesha utayari katika kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya dawa ndani ya Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tuelekee Botswana sasa ambapo aliyekuwa rais wa taifa hilo aliweza kujiuzulu yapata wiki mbili sasa, na kwa sasa aliyekuwa naibu wake ndio aliweza kuchukua hatamu za uongozi. Kwa mengi zaidi, Elvis Kosgei anatupambia mengi ya taarifa hii kutoka Botswana.
Taifa la Botswana hatimaye limemuaga rais wake Ian Khama baada ya miaka 10 uongozini.
I, Mokgweetsi Eric Keabetswe Masisi, do swear that I will faithfully and diligently discharge my duties and perform my functions in the high office of President of the Republic of Botswana, that I will maintain the Constitution of Botswana and uphold the laws, and that I will direct my abilities to the service and welfare of the peoples of Botswana without fear or favor, affection or ill will. So help me God.
Na sasa rais mpya Mokgweetsi Eric Masisi amechukua uongozi. Rais Mokgweetsi anakuwa watatu tu tangu uhuru wa Botswana mwaka wa 66 kuchukua hatamu nje ya familia yake mwanzilishi wa taifa Sir Seretse Khama. Mokgweetsi mwenye umri wa miaka 56 anatoka kwenye taaluma ya ualimu kabla ya kuwa mbunge mwaka 2009, kisha waziri wa elimu na baadaye makamu wake mtangulizi wake Ian Khama.
Invite the invocation. We invite
Tofauti na Khama mwenye umri wa miaka 65 ambaye ni jenerali mstaafu.
the invocation.
Kibarua kinachomkabili Mokgweetsi ni kupambana na umaskini, huku ukosefu wa ajira ukikisiwa kuathiri takriban asilimia 20 ya raia wa Botswana, nchi nzima ikiwa na raia milioni 2 tu.
We invite Reverend members of Parliament. This is the moment when
People who make 60% of the population of this country are the future leaders, and therefore investing in them is building the bridge to the future. The realization of the demographic dividend is of paramount and strategic importance, since the success of our youth is the only guarantee of the long-term economic prospects of Botswana.
Kibarua kingine kigumu kitakuwa kukabiliana na janga la HIV, takwimu na makisio yakiweka idadi ya raia walioambukizwa kuwa kati ya asilimia 22 na asilimia 25. Haya yakiweka taifa hili nyuma tu ya taifa la Swaziland. Mokgweetsi pia ana kibarua cha kubuni mbinu za kuondoa taifa hilo kwa utegemezi wa madini ya almasi au diamond, mfumo uliobuniwa kwa mkataba wa maelewano na kampuni ya De Beers, wazalishaji wakuu zaidi wa almasi ulimwenguni.
We are committed to a modern Botswana that is not only open but able to openly compete with the rest of the world while maintaining our founding principles that have united this nation through difficult times. And these are democracy, self-reliance, development, unity, and Botho, which still define us as a nation today.
Naye Khama kwa upande wake alitunukiwa zawadi zikiwemo magari na mifugo anapoelekea kwenye maisha ya ustaafu, akijiunga na mtangulizi upande wake Festus Mogae. Mark Namaswa,